Makarina aliibiwa 800,000. Ameibiwa 800,000 na driver wake. Huyo ni driver alikuwa anaendesha gari, anaangalia huku mbele windscreen, anaona barabara iko clean. Anaangalia hapa nyuma, Makarina amekaa pale kwa passenger seat. Pole pole anapelekwa hadi amemwekea muziki, ameongeza volume. Kumbe 800,000 cash iko hapo ndani. Lakini huyu driver hakuwa na mpango mzuri na Makarina. Hakuwa na mpango mzuri. Juu vile aliiba hii pesa, aliacha gari ikienda, gari iende peke yake. Yeye ndo driver na alitoroka kwa gari. Sasa hizo gari inaenda na yeye ameshuka na ameshuka na pesa. Kuna watu huwa wanaibia donda pesa wataki kulipa. Wanasema saa ya kushuka wanatoa 1,000, wanasema wako na pesa kubwa, donda ana change. Alafu wanatoka mbio. Huyo driver alienda na hiyo pesa kubwa hivyo 800,000. Lakini hakuibia donda. Aliiba huko juu. Aliiba huko juu na alikuwa anataka kumaliza Makarina hivyo. Amwache kwa gari ikienda. Hata kuruka kwa gari inakimbia, unajua vile ni ngumu. Huwezi toka tu kwa hata pikipiki peke yake ikienda mbio huwezi shuka. Watu wamebebwa na baiskeli hapo nyuma. Huwezi ruka kwa baiskeli inakimbia. Hata kwa boti huwezi ruka kwa boti inakimbia. Aliacha Makarina kwa gari ikienda. Huyo driver alikuwa na nia mbaya. Tujue alikuwa anataka aje, alikuwa anataka ajali. Sijui anaitwa accident ama anaitwa nini. Kitu ya tatu,